Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Anna Nguvila mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kitongoji cha Isoko, kijiji cha Igundu, kata ya Sangambi, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua na kumzika porini mwanawe wa kiume aliyefahamika kwa jina la Junior Angelo mwenye umri wa miaka 2. Tukio hilo limebainika baada ya mwanamke huyo kurejea kijijini hapo bila mtoto tangu alipoondoka kwenda kijiji cha Mapogoro kuuza pombe za kienyeji, kisha akarudi bila mtoto. Mtendaji wa kijiji cha Igundu Joseph Nangale anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tumepata tukio moja baya baya la mama mmoja amekamatwa kwa kosa la kumzika mwanaye kwa maelezo kwamba alikuwa anaumwa. Baada ya kuugua basi akawa anamrejesha kwenye kitongoji cha Isoko ili aweze kupata matibabu, lakini bahati mbaya sana ilitokea kijiji cha Mapogoro, mtoto akamfia njiani kwa maelezo yake, na baada ya hapo akachukua maamuzi ya kumzika yeye mwenyewe porini. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, tumemdadisi na akaeleza ukweli kwamba amemzika porini. Sasa tumechukua jukumu la kuiarifu jeshi la polisi, na yeye mwenyewe baada ya kumhoji tumejaribu kupiga picha zake na maelezo yake. Sasa kinachofuata ni taratibu zingine za jeshi la polisi, kwa sababu sasa hiyo hali ni ngumu na inasikitisha kwa kweli. Ni binti wa umri wa miaka 22, ni mwenyeji wa Makete huko Uwanji, ila bwana yake ni mwenyeji wa Makete, anaitwa Bwana Sanga aliyezaa na yule mtoto. Mtoto mwenyewe alikuwa anaitwa Junior, marehemu huyo. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hapa tunasubiri jeshi la polisi kwenda kwenye site alipomzika mwanae ili tuweze kufukua mwili wa marehemu.
Kwa upande wake, Anna Nguvila amesema mtoto alikuwa ni mgonjwa na alipokuwa anarejea Isoko kwa ajili ya matibabu ndipo alifariki njiani na kuchukua hatua kumzika yeye mwenyewe.
Unaitwa Ana nani?
Nguvila.
Nguvila. Kabila gani?
Muwanji.
Unatoka sauti Muwanji.
Muwanji.
Huku Chunya umekuja mwaka gani?
Nilikuja mwezi wa nne. Nilikuja mwezi wa nne.
Mwaka jana 2019.
Ndio.
Mtoto wako huyo uliyezika anaitwa nani?
Anaitwa Junior Sanga.
Eh?
Anaitwa Junior Sanga.
Johnny Junior.
Junior
Sogea kidogo hapo. Sogea kidogo. Junior nani?
Sanga.
Junior Sanga. Baba yake na huyo Junior ambaye ni mzazi mwenzio.
Anaitwa Angelo Sanga.
Naam?
Anaitwa Angelo Sanga.
Angelo Sanga.
Ndio.
Yeye yuko wapi?
Makete.
Makete. Alikuwa anamhudumia mtoto.
Hamna.
Anafahamu kama mmezaa naye au ulizaa kwa bahati mbaya na huyo?
Anafahamu. Anafahamu.
Anafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mtoto alikuwa anaumwa nini?
Kwenye anaumwa mimi nilikuwa sielewi, niliona tu mtoto amekuwa wa moto. Nikasema mimi nilikuwa nakaa kwa yule dada, nikasema mimi niondoke niendage na nini niendage Isoko, maana yake mtoto anaumwa. Ndio kufika njiani ndio mtoto akawa ananifia njiani, ndio nikachukua maamuzi ya kufikia mimi mwenyewe.
Ukachukua maamuzi ya kufikia wewe mwenyewe.
Ndio.
Uliogopa nini kuwa taarifa wananchi kama mtoto alikuwa anaumwa kwamba jamani amenifia mwanangu, nilikuwa narudi Isoko kwa ajili ya kuuguza, lakini bahati mbaya amenifia? Uliogopa nini kuwapa tu taarifa wananchi au kufika nayo Isoko? Kitu gani kilikuogopesha?
Pale pale nilikuta akili nimechanganyikiwa, ndio maana niliamua kufanya hivyo.
Ulichanganikiwa?
Ndio.
Kwa hiyo ulitumia vitu gani kumzika sasa? Sababu ulikuwa umembeba, ulikuwa huna jembe, ulikuwa huna koleo. Na umri wake ni miaka mingapi umesema?
Miaka 2.
Miaka 2. Ulitumia kitu gani kumzika? Kuchimba.
Hamna kitu nilichochimbia. Nilitumia tu udongo, nilichukua udongo na kumfukia.
Ulitumia nini?
Nilichukua udongo na kuanza kumfukia.
Kulikuwa na shimo.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo baada ya kumfukia ulipofika Isoko ukawapa taarifa au baada ya kukufuatilia ndio ukawaelekeza?
Hamna siku.
Saizi unajisikiaje sasa? Mtoto wako umeshamzika, umekosa mtoto, una mtoto mwingine?
Ndio alikuwa huyo Junior. Wazazi, una wazazi?
Wote walifariki.
Wote walifariki huko kwa Makete
Uwanji.
Uwanji. Sasa unajisikiaje saizi umemzika mtoto wako uliyemzaa mwenyewe? Unajisikiaje? Umemzika peke yako. Umejisikiaje?
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema
Cha kusikitisha, wiki iliyopita mama mmoja ambaye anasadikiwa kuwa ni muuzaji wa pombe huko katika maeneo ya machimbo alikuwa na mtoto wa anayekadiriwa kuwa na miaka 2 hivi. Bahati mbaya mtoto yule inaonekana alikosa matunzo ya baba. Mama yule aliweza kumtunza mtoto kwa miaka 2, lakini nafikiri alifika mahala sasa akawa amejikatia tamaa. Wakati huo akitokea maeneo ya huko kwenye machimbo akidai yeye kuwa alikuwa anaelekea nyumbani kwao Isoko huko maeneo ya Gundu. Alipokuwa anarudi mtoto aliumwa, bahati mbaya akamfia mikononi. Cha kusikitisha, mama yule alipata ujasiri mbaya sana na kuweza kumzika yule mtoto akiwa yeye peke yake. Alirudi kijijini kwao Isoko, lakini watu walimshuku kwamba atakuwa amefanya kitendo ambacho sio kizuri kwa mtoto. Alipohojiwa na kubanwa, ikaja kudhihirika kwamba mtoto yule alifariki na amemzika yeye mwenyewe. Kwa hiyo jamii ilisema inawezekana alimnyonga, lakini yeye anadai mtoto aliumwa akafariki, na kwa sababu alijiona hana uwezo wa kufanya lolote lile, aliamua kumzika yeye mwenyewe. Kitendo hiki kwa hali ya kawaida sio cha kawaida. Ni kitendo kinachoonyesha ukatili uliopitiliza. Ni kitendo ambacho kinaonyesha mtu amekuwa na ujasiri uliopitiliza. Kwa tendo hili lililotokea kwa huyu mama, jeshi la polisi liliweza kumchukua kwenda kumfukua mtoto yule. Mama alitoa ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi, waliweza kwenda moja kwa moja eneo ambalo mtoto alifukiwa, wakamfukua na wamekabidhi kwenye hospitali ya wilaya kwa ajili ya postmortem kupata uhakika nini kilichomdhuru mtoto hata kufikia mauti yake. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba Wanachunya, tuache tabia za ukatili, tuache mambo haya ambayo hayafurahishi kwenye jamii, tumrudie Mungu, tujitahidi kuwa watu wenye hofu ya Mungu, tuweze pia kupendana, tusaidiane pale mwenzako unapomwona ametingwa sana, lakini vile vile tuonyane na tukanyane. Matendo ya kikatili kiasi hiki kama alichofanya huyu mwanamke ni matendo mabaya sana, matendo ambayo hayavumiliki kwa yeyote. Hata kama ulikuwa na hali ngumu, ukishatenda tendo la namna hii, hakuna yeyote atakayekuelewa ulikuwa na wakati mgumu, ndio maana ukaweza kumfukia mtoto uliyemzaa. Kwa hiyo tuache matendo ya kikatili Wanachunya, na huyu mama kwa hakika sasa hivi yuko kwenye mikono ya polisi na ataweza kufikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika.
Mbeya imekuwa na matukio ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake licha ya asasi nyingi kutoa elimu na kukemea vitendo hivyo. Kutoka hapa kijiji cha Igundu, kata Sangambi, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.